Maandiko yanaeleza mbingu na dunia zitapita.
Kaa mkao wa kupokea neno la Mungu. Tuliza mawazo yako, usiwe na mtafaruko. Hebu jiruhusu nafsi yako kutulia, ruhusu moyo wako utulie, ruhusu mawazo yako yatulie. Lakini niwashukuru wote ambao wameshiriki huduma ya siku ya leo. Niwashukuru wote ambao wamesimama kwenye huduma kwa ajili ya kufanikisha ibada ya siku ya leo. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akukumbuke, akubariki. Mungu wa mbingu na nchi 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 akubariki. Kila mmoja kwa sehemu moja ama nyingine amehusika kufanikisha ibada ya kumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Wengine wameimba, Mungu awabariki. Wengine wameombea ibada, Mungu awabariki. Wengine wamesifu na kuabudu, Mungu awabariki. Wengine wamekuja kusikiliza neno la Mungu, Mungu awabariki, kwa sababu tusingehubiri mawe. Mwambie jirani yako asante kufanikisha ibada ya asubuhi ya leo. Mwambie asante kufanikisha ibada ya asubuhi ya leo. Mwambie Mungu akubariki. Usiwe unakosekana ibadani, maana wewe ni wa muhimu sana. Hakuna wa sura yako. Mwambie hakuna wa sura yako hapa kanisani, ni wewe peke yako. Hakikisha sura yako inaonekana, halafu mtakie baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo tajiri na bilionea wa vitu vyote. Unajua Yesu ni tajiri. Wangapi tunakubaliana Yesu ni tajiri? Wangapi tunakubaliana Yesu ni tajiri? Jamani, Yesu ni tajiri. Yesu ni bilionea. Yesu ni tajiri wa matajiri wote. Nafikiri miongoni mwa mabilionea wa matajiri wale mabilionea, yeye ni namba moja. Yesu ni namba moja. Kwa sababu kwa kila kitu yeye ni namba moja. Maana fedha na dhahabu vyote, kumbe sisi huwa tuwazima tu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Utajiri wote ni mali ya Bwana. Madini yote kayaweka ardhini ni yeye. Akili ya kutengeneza noti Mungu amewapa wanadamu. Kwa hiyo tunaona kwamba hazina, tumesoma maandiko, Yesu anapokuja anatokea patakatifu, anatokea kwenye mbingu za mbingu za mbingu, anatokea kwenye makao ambayo amekwenda kuyaandaa, kama tulivyosoma Yohana 14. Biblia ikasema Yesu anawaaga wanafunzi au anayaacha maneno haya yaendelee kututia moyo, yaendelee kutufariji, yaendelee kutuongoza. Anaaga, anawaambia wanafunzi, msifadhaike mioyoni mwenu. Na usifikiri kwamba walikuwa ni wanafunzi tu wala aliowaacha. Kila aliyemwamini Yesu Kristo ni mfuasi wa Kristo, ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo hata mimi na wewe ni wanafunzi wa Yesu. Na mwanafunzi kazi yake ni kujifunza. Mwanafunzi kazi yake ni kusoma. Mwanafunzi kazi yake ni kwenda darasani. Mwanafunzi kazi yake ni kukaa chini ya mwalimu ili ajifunze. Kwa hiyo sisi tumekuwa wafuasi wa Yesu Kristo, tumekuwa wanafunzi wa Yesu. Ndio maana kila itwapo leo tunatakiwa kumjifunza Yesu au kujifunza kwake, kwa sababu anasema tujifunze kwake. Anasema msifadhaike, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana nakwenda kuandalia makao, ili nikimaliza nitarudi niwachukue au niwakaribishe, ili mimi nilipo. Msijiweke hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, Na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, mahali kusipo karibia au nondo wala wevi hawaingii, hawavunji, hawaibi. Lakini alichokisisitiza akasema, kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Wapendwa, muda tunapokuwepo hapa duniani tumeruhusiwa kujitengenezea makao ya mbinguni. Tumeruhusiwa kujifungulia akaunti mbinguni. Tumeruhusiwa kujifungulia akiba na kuweka katika ufalme wa Mungu. Kwa kuwa hazina yako ilipo, mahali penye mali yako, mahali ambapo ulitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, mahali ambapo uliwekeza kwa ajili ya kazi ya Mungu, ndipo na moyo wako utakapokuwepo pale. Amen. Mwambie mwenzako hata sadaka yako ya asubuhi ya leo. Mwambie hata sadaka yako ya asubuhi ya leo imechukuliwa mbinguni. Thamani yake imepelekwa mbinguni. Utaikuta siku ile. Mwambie utaikuta siku ile. Unajua sasa hivi tunafanya mambo yanaonekana kana kwamba yanaishia hapa duniani. Hakuna sadaka yoyote, hakuna jambo lolote tunakalolifanya kwa ajili ya Kristo likaishia duniani, linachukuliwa na kuwekwa katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana Yesu akasema, kwa kuwa hazina yako ilipo, mahali ambapo unatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, unafanya kwa ajili ya kazi ya Mungu, nakwambia hivi, hazina hiyo ndipo na moyo wako utakapokuwepo kwenye hazina, kwa sababu maneno hayo yalitoka kwenye kinywa cha Yesu Kristo mwenyewe. Yesu ndiye akaagiza, Yesu ndiye akasema kwamba tusijiwekee. Wakati tulio nao ni wakati wa kuwekeza kwa Mungu, ni wakati wa kuwekeza kwa nguvu kubwa kwa ajili ya Kristo, kuwekeza maisha yako, kuwekeza mali yako, kuwekeza vitu vyako, kuwekeza ili kwamba kuwepo kwetu duniani tumeruhusiwa kujenga ufalme wa mbinguni. Amen. Haleluya. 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 Kuna watu wanaposikia habari ya kutoa, unakuta moyo wake unamuuma, anaumia kwa sababu haelewi. Na mwingine anaweza kuwaza, je, kwa sababu ninatoa sadaka, zinatoa tu kwenye kikapu hapa, kwani kuna mtu anayeona? Nataka nikwambie hivi, Yesu alisema watakapokusanyika wawili watatu kwa ajili ya jina lake, yeye yupo. Yupo anafanya nini? Anarekodi ibada. Yupo anachukua ibada. Yupo anachukua matukio. Yupo anachukua kile kinachoendelea. Wangapi wanajua vocha? Wangapi wanajua vocha? Wangapi wanajua vocha? Ehe. Vocha si tunazijua mpendwa. Unaenda dukani na noti. Unaenda unatoa nini? Halafu unapewa kwa nini? Huwa wanakupa hela, wanakupa kakaratasi, si ndio jamani? Na kale kakaratasi kameandikwa namba. Sawa eh? Kameandikwa namba. Wewe unachukua zile namba unaingiza kwenye nini? Au huwa mnashindilia zile noti kwamba nataka noti ya shilingi 5,000, unachukua unaishindilia kwenye simu yako eh? Jamani mimi naingiza vocha, unaishindilia mle. Hakuna mambo ni kisomi. Unatoa hela dukani, unapewa karatasi, unaingiza zile namba. Ukisha kuingiza zile namba, tayari mtandao unakuletea umeweka shilingi kadhaa. Si ndio jamani? Hili jamani, hata asiyejua kusoma si ungesema amina. Yaani wanakuambia zile namba ulizoingiza, thamani ya zile namba ni shilingi ngapi? 5,000, 2,000, 500, 1,000, kwa kadiri ulivyoweka. Sasa hebu niambie, kama mwanadamu anaweza kuwa na teknolojia ya hali ya juu Hicho, je, Mungu wetu si zaidi? Kama mwanadamu anaweza kutengeneza thamani, Mungu anatengeneza thamani. Sadaka tunapotoa zinatengenezwa, ile thamani yake inapelekwa kwa Baba, ile thamani yake inapelekwa kwenye ufalme, ile thamani yake inatunzwa mbele za Mungu. Ndio maana Yesu akasema, kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Hakuna mtu akafanya mwingine akatoa sadaka mwingine halafu mwingine akaenda kukaa kwenye yale makao. Haiwezekani. Kila mtu anavyowekeza mbinguni, anavyotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ndivyo na moyo wake utakwenda kukaa pale pale. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu yuko makini. Mungu katika Biblia nzima, soma Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu ametoa taratibu za utoaji, ametoa, ameelekeza. Kuna matoleo ya aina nyingi, kuna matoleo ya zaka, kuna matoleo ya sadaka za hiari, kuna sadaka za upendo, kuna sadaka za shukurani. Mungu amekutendea jambo, unamshukuru Mungu kwamba Mungu asante. Kuna wako na watu mimi saa nyingine na washangaa, mtu anaweza kusimama, Bwana asifiwe sana, itikia. Bwana Yesu atukuzwe sana, haleluya, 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 haleluya. Anamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amemfanyia jambo fulani. Namshukuru Mungu, lakini jamani sina. Yaani yeye sio mimi, anasema hana cha kumpa Mungu, si ndio? Alafu mwisho anasema anampa abe, anampa roho yake. Hivi unaelewa maana ya kutoa sadaka roho? Unaelewa maana ya kutoa sadaka roho? Abe? Anampa Mungu sadaka ya roho. Ina maana kama unatoa sadaka, kuna mwimbaji mmoja aliimba ule wimbo unaitwa hivi, zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila nini? Pokea. Hamtaki kuimba, lakini si mnaujua. Anampa roho yake. Nikaja kusikia kweli roho yake ilitwaliwa. Ulisikia hilo? Au ni uongo wa wanadamu? Lakini kuja kusikia kwamba kwa sababu ametoa nini? Ina maana mtu anapotoa roho yako, ina maana uondoke. Si umetoa sadaka? Kwani sadaka mtu akiitoa huwa inamrudia? Hebu tuambizane ukweli. Sadaka mtu anapoitoa huwa inakurudia. Tukishaitoa si tumempa Yesu kwamba Yesu chukua, tumemalizana mimi na wewe, nimekupa, utajua utaratibu uliouweka kwa ajili ya matoleo, kwa ajili ya kazi yako. Sasa ndivyo hivyo watu wanakuja, anafika na itoa roho yake kwa Bwana, halafu anasahau kuirudisha. Anasahau kwamba kuirudisha roho yake. Anamwambia Bwana hana cha kumpa, anampa tu roho yake, Bwana Yesu chukua. Halafu akishamaliza anasindikiza na ushuhuda, anasindikiza na pambio. Nasindikiza, anaisindikiza roho yake na nini? Na pambio. Kwa si ajabu huyo mtu akakaa siku chache, maana alishatoa roho yake sadaka, ina maana maisha ya duniani yamemtosha, anataka atangulie, tutamkuta Yesu akirudi. Hebu sikiliza, kwa kuwa hazina ya mtu itakapokuwepo, matoleo tunayoyatoa wapendwa, sadaka tunazozitoa haziishii kanisani, haziishii hapa. Ndio maana Yesu anazungumza katika kitabu kile cha Luka sura ya 21, anasema anainua macho yake, anawaona watu wakitoa matoleo, anawaona watu wakitoa sadaka. Na Yesu alikuwa makini. Leo hii hatukai kwenye kapu, hatukai tuangalie kila mtu sadaka anayoitoa, hatufanyi kitu cha namna hiyo. Lakini Yesu wakati wa uhai wake duniani, wakati akiwa katika mwili, wakati alipokuwepo hapa duniani, alikuwa ni makini. Ndiko walikuwa wanaenda wanabadilisha fedha mle. Yesu akawa makini mno. Kristo anakaa kwenye sanduku la hazina, amekaa pale katika kuangalia, anawaona watu wanakuja na noti kubwa kubwa, anakuja na mabilioni, anakuja mwenye hela nyingi, wanafika wanatoa sadaka zao pale, wanatoa. Lakini katika kuangalia kwa Na sadaka ya mtu. Moyo unaambatana na hazina ya mtu. Moyo unaambatana. Ndio maana mtu ungemwamsha usiku wa manane atakwambia na shilingi ngapi benki. Huwezi kukuta akwambia kwamba mimi sijui hata na akiba kiasi gani. Anaelewa mahali palipo na akiba yake. Japokuwa watu wana siri duniani eti. Watu wana siri duniani eti. Hebu muulize jirani yako una akaunti shilingi ngapi? Hebu muulize una akaunti shilingi ngapi? Muulize una akaunti shilingi ngapi? Muulize una akaunti shilingi ngapi? Muulize una akiba kiasi gani? Amekwambia? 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 Nauliza swali, amekwambia? Hajakwambia? Hajakwambia, si ndio? Kwa kuwa ni siri, ni siri yake, mtu hawezi kuisema. Unaona? Siri ya mtu. Sasa watu wanakuwa wana siri mpaka anatunza hela mke wake hajui, haelewi, zaidi ya kujua matumizi anayopewa shilingi 20, shilingi 10,000, shilingi 5,000, tena kwa masharti makubwa. Hii shilingi 5,000 ifike mpaka jioni. Hivi mpendwa, hata kama ungekuwa mtaalamu wa mahesabu, ungekuwa mtaalamu ambaye umesomea mambo ya hesabu, unaambia shilingi 5,000 ifike mpaka jioni, hivi inaweza ikafika? Itafika, lakini shughuli ndefu ipo. Itafika watu wale sukuma wiki, itafika watu wale labda dagaa, itafika watu labda chakula kisiwa kwenye ile standard inayotakiwa, kwa sababu hakitoshi. Abe? Mnasemaje? Zamani 1,000 ilikuwa ni kubwa, lakini leo hivyo ukipewa 5,000 unafanyaje bajeti hiyo? Uende ununue sukuma, ununue dagaa, ununue nyanya, ununue tena unga uwemo. Kama unga haumo ni shughuli ndefu. Baba asubuhi. Na mtu anataka ale vizuri, si ndio? Asubuhi ile unaibajetiaje hiyo? Yaani unakuta mahesabu hayaingii. Sasa hebu sikiliza. Tumesoma hapa Yesu anamuona mjane wa senti 2. Miaka hiyo ya nyuma senti 2 ilikuwa na thamani. Unanielewa? Sasa leo watu wanalichukua ili andiko vibaya. Anajua kwamba basi nikitoa, mfano Yesu alipokea sadaka ya mjane ya senti 2. Senti 2 wakati huo ilikuwa ina thamani. Halafu pia yule mjane hakuwa na kitu kingine zaidi ya zile senti 2. Kwa hiyo akatoa alivyokuwa navyo. Akatoa. Anawaona watu wanakuja na sadaka kubwa kubwa, lakini huyu mjane anatoa. Kwa mfano, tufanye tu mahesabu ya rahisi. Mtu ana 100,000. Mtu ana 100,000. Akachukua shilingi 1,000 akatoa sadaka. Na mwingine ana shilingi 10,000. Akachukua sadaka akatoa shilingi 1,000. Nani ametoa zaidi? Wa 10,000. Kwa nini? Anacho kidogo, si ndio? Sio huyu wa 100,000. Aha. Ndivyo sasa Yesu alivyozungumza, na ni kweli yule mjane wa senti 2 ikaonekana ametoa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na kitu chochote. Unaona? Tujifunze kuwekeza kwenye kazi ya Mungu. Tujifunze kuwekeza kwenye akaunti za mbinguni. Tujifunze kuwekeza. Najua hapo amina ni za kutafuta, lakini ukweli ndio huo. Ukweli ndio, ukweli ndio, ukweli ndio huo. Hatuwezi kukwepa. Mungu ameweka taratibu. Mungu ameweka fungu la 10 tutoe. Toa fungu la 10 kwa uaminifu. Na fungu la 10 mtu anatoa mahali anapolishwa kiroho.
Unajua Mungu ameweka utaratibu, huwezi ukaubadilisha utaratibu kwa sababu zako mwenyewe. Huwezi ukaamua tu kwamba sasa mimi sasa hivi kwa sababu nina mhubiri fulani nampenda sana kwenye redio, nampenda sana kwenye TV, sasa nitaelekeza fungu langu la 10. Hapana. Utaratibu wa Mungu uko pale pale, maana Mungu habadiliki. Ametoa maelekezo, tutoe sadaka za shukurani. Sadaka ya shukurani huwezi ukaipangia kazi ya kufanya, ile haipangiwi. Umetoa shukurani kwa Mungu, umemaliza. Kitu ambacho unaweza kupangia ni sadaka za hiari. Bwana asifiwe. Mungu nimesikia amesema na mimi nitanunua viti kwa ajili ya kanisa, au nitanunua vyombo, nitanunua mixer, nitanunua kitu fulani. Ile Mungu amesema na wewe ufanye hivyo. Lakini unaweza kusema Bwana asifiwe, natoa sadaka ya shukurani hii hapa, iende ikanunue, ifanye wiring ya umeme. Hapana. Sadaka ya shukurani huwezi ukaipangia kazi ya kufanya. Fungu la 10 huwezi ukapangia kazi ya kufanya. Ndio maana Mungu ametoa maelekezo kwenye Biblia tutoe sadaka za kila aina, sadaka za hiari, sadaka za upendo, sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu, machangizo, michango na kadhalika. Sasa unakuta mwingine anawaza, anaamua sasa nitatoa fungu langu la 10 nitapeleka mchanga kwenye kanisa fulani kwa sababu wana ujenzi. Hapana, hiyo unaenda kinyume na Biblia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia imetuagiza jiwekee hazina kwenye ufalme. Ifikie hatua, mwana wa Mungu, hebu tuone uthamani wa Mungu kutuokoa, na sisi tuwekeze kwa nguvu zetu zote kwenye kazi ya Mungu, tuwekeze kwa Bwana, kwa kuwa jamani, Yesu anakuja, na Yesu anapokuja watu wataacha masanduku, wataziacha benki, wataacha mahazina yote yatabaki. Kitakachosimama cha thamani ni kile tulichokifanya kwa ajili ya Bwana, kile tulichokifanya kwa ajili ya Bwana. Lakini haya mamilioni ya benki, ya pesa, sijui benki, sijui wapi, sijui wapi. Kuna wakati nilipoenda nikakutana na mfanyakazi wa benki, akawa ananiambia, akasema, mama, sasa hivi yani makato ni makubwa hata sisi tunashangaa. Nikasema na wenyewe wamejifunza kutoa, sijui ndio wanakata zaka, sijui ndio wanakata sadaka za upendo, sijui ndio wanafanya nini, mimi sielewi. Lakini nacho sikuzuii usiweke benki, hapana. Lakini nachozungumza ni hiki kwamba ifikie hatua tuwekeze mahali ambapo nondo na kutu na wevi hawawezi wakaharibu, mahali ambapo mwizi hawezi akavunja akampita Yesu. Wekeza kwenye kazi ya Mungu, wekeza kwa Kristo, wekeza. Maana tunapotoa haimaanishi kwamba Mungu ni maskini. Jamani, Mungu sio maskini, wala hahitaji kitu kutoka kwetu. Anahitaji sisi ndio tunaomhitaji, sisi ndio tunaotaka atubariki, sisi ndio tunaotaka atuinue, sisi ndio tunaotaka atusaidie. Sasa unaweza kukuta kwamba wengi hazina zao mbinguni hazisomi. Unakuta mwingine hazina zake hazisomi. Yesu anaagiza weka hazina katika ufalme. Ninajua masomo kama haya watu hawapendi. Mtu akihubiriwa utoaji, nakwambia hivi, ndio maana ikifika wakati wa kutoa mwingine amebanwa kwenda mahala fulani. Jamani, tutoe sasa ule mchango, ile changizo letu, jamani linakuja. Huyo ameenda, anaenda kule akute hiyo nafasi imefanya nini, imepita. Au watu kama wanaahidi, unakuta ameshachepuka, ameenda. Yote hii ni kwa sababu gani? Sadaka au hazina inaambatana na moyo wa mtu, lakini sadaka nzuri ni ile inayougusa moyo. Unatoa mpaka unasikia kwenye moyo, unasema yeye kwa kweli, yaani mpaka unasikia maumivu. Kuna wakati kulikuwa naishi fulani mahala fulani miaka ya nyuma huko. Sasa yani kama mambo fulani hivi yanafanyika, yani kwa nikajikuta nikasema, Yesu, sikuwa na hela, Sikuwa na hela kivile kwamba nina hela sijui nimefanya, hapana. Lakini mpaka nikasikia moyo unaumia kwa ajili ya jambo, nikasema Yesu, isiwe adhabu basi, kumbuka. Kwa Mungu anataka kila ambacho kitaugusa moyo wako. Abe. Abe. Kila ambacho kinafanya nini? Kinaugusa moyo, kinagusa hazina. Sasa kwa mfano mtu ana 500,000, anakuja anatoa sadaka shilingi 1000, anatikisika hata kutikisika? Anatikisika hata kutikisika? Sasa anaona tu kwamba ni kitu cha kawaida. Anaona tu kwamba hii basi nimeshatoa sadaka basi. Na mwingine ambaye hata kutoa fungu la 10, watu hata kutoa fungu la 10 mtu hatoi. Anaona kutoa zaka, yani anaona kana kwamba yani moyo wake unaumia. Sikiliza, Biblia inasema wevi. Wevi ni wingi wa wizi, sijui niite majizi, Majizi, yani ni wingi, wevi ni wingi wa majizi wakiwa wengi. Hebu mnisaidie Kiswahili hapo. Majizi wakiwa wengi wanaitwaje? Wezi. Wezi, majizi, wevi, ina maana wengi ni mkusanyiko wa majangili. Majangili wale wezi wa wanyama. Hao ndio wanaitwa majangili, wale wezi wa wanyama huko porini huko, hao ndio wanaitwa majangili. Lakini wizi hawavunji, wanaovunja na kuiba. Na kuna watu ni mastadi wa kuiba. Yaani anaiba hata kuku akikatiza anaiba, hata akifanya nini ameiba. Na wengine wanaiba mpaka kanisani. Mtu akisahau kapochi kake, abe kametembea. Mtu akikaa tu ameamka kuja kutoa sadaka. Ndio maana unapokuja kutoa sadaka, mpendwa, njoo na mkoba wako, rudi na mkoba wako. Njoo na pochi yako, rudi na pochi yako. Kwa sababu wengine wana roho ya wizi. Wana roho yumo ndani ya kanisa lakini bado mwizi. Akiona ka flash kameshangaa shangaa hapo, amekanyanyua ameenda kupiga bei. Wezi. Lakini wezi, Yesu akasema hawavunji mbinguni wala hawawezi kuiba. Ndio maana tunashauriwa kuwekeza kwenye usalama, mahali ambapo pako salama. Kuingia tu kwenyewe ni shughuli. Sasa ni mahali ambapo ni salama. Wekeza kwenye kazi ya Mungu wakati umekwisha. Wekeza kwenye injili, wekeza kwenye huduma, wekeza kwa ajili ya Bwana, wekeza kwa nguvu zako zote, wekeza kwa uwezo wako wote, wekeza kwa kujitoa kwako kote, wekeza kwa Bwana. Leo tunaweza tukaiona kazi ya Mungu wala hatuna mpango. Tuweze kuona hata watumishi wa Mungu hata mpango kwa support hamna, tupo tupo tu. Yesu wewe atakulipaje? Yesu anakulipaje? Tafuta namna ya kuwekeza katika ufalme. Yesu anasema kwamba kwa kuwa hazina yako ilipo. Unajua leo ndio maana watu hawapendi ibada, hawapendi kuja kanisani kwa sababu hazina zao hazipo. Unajua mtu mahali ambapo amewekeza hazina yake, moyo wake unaambatana na mahali ambapo kuna hazina. Hivi sasa hivi nikwambia tu uniambie una shilingi ngapi kwenye kibinda, si unajua? Si unajua ulizonazo kwenye kibinda? Kwenye benki isiyokuwa na jina, ila inaitwa kibinda. Isiyo na namba, haihitaji sahihi. Mtu anajua, hata yule aliyeweka chini ya godoro anajua, hata yule aliyechimbia kwenye kopo, mwingine anachimbia kwenye mafiga, anaziweka kwenye makopo, halafu anasakafia hapo. Yaani wewe ukienda utasonga ugali, utapika maharage, kumbe chini kuna benki ya mtu. Unajua. Na mwingine anaweza kukwambia, yani sina hela kabisa, yani sina jamani, yani kwa kweli sina. Hivi huna hata hela? Kumbe anazo, ana akaunti yake. Mwingine amechimbia kwenye kitanda, mwingine uvunguni, mwingine kwenye kona ya nyumba. Hebu angalia benki yako pembeni ya mafiga. Anaenda kuificha wakati hata hajaitolea zaka. Yuko pale ameficha, jamani, mchango wetu, jamani mimi sina. Si mnaniona jamani, mimi ni wa hivi hivi sina. Kumbe Na benki yake hatari matata. Tujifunze kuwekeza katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Tujifunze kuwekeza kwa Baba. Yesu yuko makini. Kama alimtazama huyu mwanamke mjane anatoa zile senti 2, Yesu anasema hakika huyu ametoa zaidi kuliko wote. Unajua wapendwa, ngoja nikwambie, Mungu huwa anakuwepo kuchukua matoleo. Hebu tuangalie hili andiko hapa. Tuangalie kitabu cha Malaki. Malaki. Kitabu cha Malaki. Mungu ametoa maelekezo, toa fungu la 10. Lakini kuna watu wengine hatoi, anaamua kumwibia Mungu. Mpendwa, mimi nakueleza ukweli wa kibibilia. Nakwambia kweli ya kimungu. Huwezi ukachukua zaka ukaibadilisha kuwa sadaka. Kwamba jamani, nimekuta kanisa moja wanajenga, ngoja ninunue mabati haya kwa kupitia hii hela ya zaka niende nitoe sadaka kule, ndio zaka yangu imeenda. Ule umetoa mchango, hujatoa zaka. Unaelewa wana wa Mungu? Wapendwa, unanielewa? Jamani, unanielewa? Tujifunze kutoa sadaka, na sisi tukiwekeza kwa Mungu, hata mioyo yetu itaambatana na Mungu, kwa sababu tumewekeza kiasi cha kutosha kwa Mungu. Tumewekeza kwa Mungu. Mimi naomba nikujue kwamba tunapotoa haimaanishi kwamba Mungu wetu ni maskini. Yesu ni tajiri wa kila kitu. Yesu ni bilionea wa kila kitu. Yesu ndio akatengeneza madini. Yesu ndio akaweka utajiri wote ambao wanadamu wanajivunia. Lakini ameweka tu utaratibu, akaturuhusu na sisi tutoe, akaturuhusu tujiwekee hazina kwa Baba, akaturithisha juu ya kazi za mikono yake. Akatuamini tu, mwanangu, nendeni mkakae duniani. Mwanangu, kaeni duniani na kutokea hizi baraka zote. Kwani wangapi walizaliwa? Maana inawezekana kuna wengine walikuja kwa muujiza duniani. Wangapi walizaliwa? Yawezekana wengine walichukua amedondoka pale, mama yake anaenda kuokota. Anaokota anasema nimeuona, nimeuona mkono wa Bwana. Yaani ameokota tu katoto, anaimba amepona. Wangapi walizaliwa? Mkono juu. Wangapi wamezaa? Wakati mtoto wako anazaliwa alikuja na nini? Maana nikikuuliza wewe siku unazaliwa ulikuja na nini, utaniambia ulikuwa hujijui. Ehe, huyo mtoto wako uliyemzaa alikuja na nini? Amen. Amen. Hapana kitu ameshikilia. Jamani, hapo hata na kashilingi 500 kakununua sabuni. Hapo hata na shilingi 100 ameishikilia, anakuja nayo anazaliwa tu huku kang'ang'ania noti. Tulikuja kama tulivyo. Ndio maana inapofika hata wakati wa mtu kuondoka, hana uwezo wa kujinunulia chochote cha kuondoka nacho, mpaka watu wanamchangia sanda, mpaka watachanga na kuchanga, watamvika labda nguo hizo, wanamfunika na nani, hana kitu cha kuondoka nacho. Sasa mwanadamu, tulikuja hatuna chochote, tukakuta Mungu ameshaandaa kila kitu. Jamani, Mungu ametuandalia kila kitu. Ndio maana anasema fedha na dhahabu vyote ni mali yake. Kwa hiyo tunapotoa, ina maana tunachukua kwenye vile Mungu alivyotubariki navyo, kwenye vile Mungu alivyotuandalia. Haya, Malaki. Kwa ndio maana Mungu ameelekeza kwa tujifunze kutoa sadaka nzuri. Jifunze kutoa fungu lako la 10 kwa uaminifu. Fungu la 10 huwezi ukatoa kila sehemu unapojisikia. Maagizo ya Biblia hayapo hivyo. Unatoa mahali unapolishwa kiroho. Sadaka unaruhusiwa, umeenda kuabudu popote, umesafiri, uko wapi, unaruhusiwa kutoa sadaka. Unaruhusiwa, unakuta watu kwenye kanisa umeenda kuabudu, wana mchango wa ujenzi, unaruhusiwa kuchangia, lakini sio fungu la 10, sio sadaka za shukurani. Sadaka za shukurani huwezi ukazielekeza ukazipa kazi ya kufanya, hapana.
Kwa nguvu, wakati tulio nao sio wa mchezo. Wekeza kwa nguvu, wekeza kwa nguvu zote, maana ndio dunia inakwenda kufikia mwisho, dunia inakwenda kufikia hatima yake. Sasa mbinguni, wengine mbinguni watakuwa matajiri, wengine mbinguni watakuwa maskini, wengine mbinguni watakuwepo tu, maana hazina yako ilipo. Yesu ni mwaminifu, hawezi kukosea mahesabu yake. Kila mtu atakaa kwenye sadaka yake. Ndio maana maandiko katika Malaki, Biblia inazungumza, Biblia inatueleza. Sijui tusome maandiko mengi kidogo, lakini nitazungumza kifupi sana nimalize. Katika Malaki sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni mwana wenu, kichwa changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu. Nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu. Nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtawapa sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtawapa sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee wali wako, je, atakuwa radhi nawe au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema. Ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, atakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi. Laiti angekuwapo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu yoyote mikononi mwenu. Kwa kumbe Mungu wakati mwingine anakataa dhabihu, anakataa sadaka vigonjwa, anakataa sadaka vilema, anakataa sadaka ambazo hazijaugusa moyo wake, hazijaugusa moyo wa mtu au moyo wa Mungu. Hebu naomba ieleweke ya kwamba sadaka ni ibada kamili ambayo Mungu anaikubali. Anasema mwana humheshimu baba yake, mwana humheshimu baba na mtumishi humcha bwana wake. Lakini mwana anauliza, lakini mimi heshima yangu iko wapi? Wakati mwana tunaweza kuja mbele za Bwana, mtu anakuja na vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu, havimfurahishi. Hebu tujifunze kumuuliza Bwana, ninakwenda nyumbani kwako Bwana, unataka nifanyeje? Nakwenda nyumbani kwako Bwana, unataka nifanye nini? Biblia inasema Mika anaandika anasema, je, nimkaribie Bwana na kitu gani? Tujifunze kuuliza kwa Bwana. Muulize Mungu, Baba, ninakwenda kanisani, ninakwenda kukuabudu, nakwenda nyumbani mwako Bwana, nikukaribie na kitu gani? Unataka niende na nini? Unataka nikuabuduje? Unataka nikupe nini leo? Unataka nikutolee nini leo? Unamuuliza Bwana, kuna kumfurahisha Mungu. Mungu anaweza akafurahi na Mungu anaweza akakasirishwa. Kwa mfano, siku moja watu wawili, kaka na mtu na mdogo wake, walitoka wakaenda kutoa sadaka. Walipokwenda kutoa sadaka, nao walikuwa ni Kaini na Habili. Kaini na Abeli. Walipokwenda kutoa sadaka, walipofika, Kaini akatoa, akaona kwamba nimetoa. Habili na yeye akatoa. Lakini Biblia inasema hivi, mmoja Mungu alimfurahia na mwingine Mungu alikasirika. Sadaka yake akaikataa. Sadaka yake akaikataa. Mungu huwa anakataa sadaka vigonjwa. Mungu huwa anakataa sadaka makina Ishmaeli. Mungu anataka sadaka kina Isaka. Sadaka ambayo unaitoa mpaka moyo unauma. Sadaka ambayo unaitoa, Ibrahimu kumtoa mwanawe haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni maumivu makali, ni maumivu makali kwamba ninamtoa Isaka mpaka moyo unauma. Ndipo Mungu anamwambia, Abrahamu, usimchinje mwanao, angalia kondoo yule pale. Kumbe sadaka nzuri za kumgusa Mungu zinafungua macho ya kuona kondoo walipojificha, inafungua baraka zilizositirika. Sadaka zilizofichika ndipo zinafunguka.
Umenifurahisha, hakika kukubariki nitakubariki, nitakuinua, utakuwa taifa kubwa. Ndio maana leo mataifa yote duniani, pande zote za dunia ni watoto wa Ibrahimu kwa imani. Katika ulimwengu wa roho ni watoto wa Ibrahimu aliyemfurahisha Mungu kwa sababu ya utoaji. Ndio maana hata leo utakuta mtu anaomba, Mungu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, halafu anakuja Mungu wa wote wewe. Kwa sababu alimfurahisha Mungu. Hebu tujifunze kumfurahisha Mungu. Mwambie mwenzako wewe unamfurahisha Mungu. Mwambie unamfurahisha Mungu. Kumbe Mungu naye huwa anafurahi. Akifurahishwa Mungu anafurahi. Sasa hawa ndugu, mtu na mdogo wake wamekwenda, mwingine anabarikiwa, mwingine Mungu anakataa sadaka. Akaikataa sadaka ya Kaini kwa sababu ilikuwa ni sadaka mgonjwa, sadaka kilema. Hebu maandiko anasema tusidharau madhabahu. Mstari wa 13 anasema hivi, tena mwasema, tazama jambo hili linatuchokesha namna gani, nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, niikubali hii mikononi mwenu, asema Bwana? Unaona? Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake anamna akaweka nadhiri, ila amtolea Bwana kitu kilicho na kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Hebu sikiliza, Mungu ni mkuu na jina lake linatisha katika mataifa. Biblia inasema kila mahali unatolewa uvumba, inatolewa sadaka, inatolewa dhabihu kwa ajili ya jina lake. Ule mstari wa 11 amesema, kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake, jina langu ni kuu katika mataifa na katika kila mahali. Kwa sababu kwamba ni wachungaji peke yake. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema hivi, bali ninyi mmekuwa mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, tupate kuzifanya kazi zake, tupate kutoa dhabihu mbele zake. Kwa anasema amri hiyo wahusu ninyi, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu. Kumbe tunapotoa tunalitukuza jina la Bwana, asema Bwana wa majeshi. Basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilani baraka zenu, naam nimekwisha kuzilani, kwa sababu hamyatii haya moyoni. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi na mavi ya sadaka zenu, nami mtaondolewa pamoja nayo. Sikiliza, Mungu yuko makini kuangalia dhabihu. Kumbe wakati mwingine mtu anapoleta uchokozi kwenye madhabahu ya Bwana, badala ya baraka, Mungu anageuza zile baraka zinakuwa laana, anageuza zile baraka zinakuwa vinyesi, anampaka nazo mtu, anaondoka nazo. Jamani, maandiko haya yanatisha eh? Lakini inatakiwa tujifunze sasa kuwekeza. Tafuta kuwekeza nguvu kubwa kwenye kazi ya Bwana. Tafuta, fanya. Hatuna wakati tena, wakati tunao wa dakika za mwisho za kumalizia. Tuangalie Kristo alisema nini. Tuweke hazina kwa Baba, tuweke kusipoharibika, tutengenezee mioyo yetu mahali tutakapokaa. Maana tofauti na hapo, Bwana huwa anazikataa na dhabihu, Bwana huwa anakataa na matoleo mengine. Biblia inasema ya kwamba mtu anaweka nadhiri, halafu unakuta kwenye akiba aliyonayo amebaki na akiba kubwa, lakini analeta sadaka kigonjwa, analeta sadaka kilema, analeta sadaka ambacho hakiugusi moyo wa Mungu, hamfurahishi Mungu. Matokeo yake Mungu hafurahii na hizo dhabihu. Tusifanye mambo kwa mazoea, bali tujifunze kumuuliza Baba, Mungu wa mbingu na nchi, unataka nini Baba? Umenibariki hivi, unataka nikukaribie, nije mbele zako na kitu gani? Mungu mwaminifu atatoa maelekezo. Kwa kuwa hazina yako ilipo, hazina yangu ilipo, ndipo na moyo wangu utakapokuwepo. Kwa hiyo kazi zote tunazozifanya, Huduma za kiroho, kutoa sadaka, sijui kufanyaje, tunajiwekea hazina kwa Baba. Sijui utoaji wako ukoje? Sijui wakati mwingine tunaona utoaji wetu tu, yani mtu anaona tu kutoa labda ninawanufaisha watu, ninamnufaisha labda mtumishi wa Mungu au nini. Hapana, tunatoa kwa ajili ya Kristo Yesu. Maana ndiye ameweka utaratibu, ndiye ameagiza toa sadaka kwa wingi, tutoe mafungu ya kumi kwa uaminifu, kwa ukamilifu, tutoe sadaka za shukurani, tutoe sadaka za malimbuko, tutoe sadaka za hiari, tutoe sadaka za upendo, tutoe sadaka. Jamani, kwenye kutoa yuko shughuli, na mhubiri naye amehubiri kwa dakika nyingi. Hey, kwenye kutoa. Lakini mpendwa, haya maneno ni Yesu aliyeyaagiza mwenyewe, na yuko makini, anafuatilia na anatutakia mema, ili siku ile tusije tukakosea tukaenda kinyume na Biblia. Maana leo wahubiri wamekuwa wengi, ukiwasha TV tu wao wanakuandika na namba hizo hapo na akaunti hizo hapo, weka zaka yako humo. Kule kama unachangia Mungu amekuruhusu, ni sadaka, sio zaka. Ehe. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako. Mwambie mwenzako hazina yako ilipo. Mwambie hazina yako ilipo ndipo utakapokaa, ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Halafu muulize, je, hazina yako inasomaje? Amekwambia inavyosoma. Kuna wengine inasoma 0000. Mtandao ukiwa mbaya unakuta inasoma 00000. Asubuhi nilikuwa nawashuhudia. Siku moja nikawa naenda M-Pesa, kumbe hela yangu ilishatolewa bila kujua. Maana kuna uwezo wa kwenye mtandao pia, uwe makini. Naenda kutoa, naenda nimejaza hapo, nitoe kile kinachotakiwa, naambiwa hela humu hamna. Nani alishachukua? Ilienda wapi? Nililalamika kiasi fulani pale, jamani, hela iko wapi? Iko wapi? Badala yake nikatafuta njia mbadala, nikasafiri ile safari. Mpaka leo sikujua hiyo hela aliyochukua ilienda wapi, mimi sielewi. Lakini mahesabu ya mbinguni hayakosei. Nakwambia hivi, hapa tulipo hapo rekodi zimeshachukuliwa. Kila mtu, yani kila mtu taarifa zake zimeshaenda. Kila mtu ameshatunziwa. Ndio Yesu akasema anakwenda kutuandalia makao, ili pale sadaka zako unapopawekeza hapo hapo na moyo wako enda, haziwezi zikaishia hapa. Ndio maana Mungu anakuwa mwaminifu kutubariki, na ndio maana mtoaji jamani anabarikiwa. Jamani, mtu tukitoa tunabarikiwa. Jamani, tunabarikiwa. Jamani, tunabarikiwa. Tukijifunza kumtolea Kristo kwa uaminifu, Bwana anaachilia baraka zake kwetu. Bwana anaachilia. Na kama umefanya zoezi hili utaniambia amina, lakini kama hujafanya utasema. Wakati mwingine mtu akiambiwa mambo ya utoaji anasema wanaomba tu, labda wamelala na njaa. Hapana, sio hivyo, ni agizo la Biblia. Ndio maana kutoa haijalishi ni mtumishi, haijalishi ni raia. Napokwambia kutoa zaka, na mimi natoa zaka. Wewe na mimi nafanya nini? Na mimi nafanya nini? Ninatoa nini? Ninatoa zaka. Napokwambia kutoa sadaka, na mimi natoa sadaka. Ina maana agizo la utoaji ni la kila mtu. Huwezi kuwahubiri tu wenyewe ukasema kwamba toeni zaka, jamani, zaka kamili. Na mimi natoa zaka, maaskofu wanatoa zaka, maana ni agizo la Biblia. Mtu yeyote asiyetoa zaka ni jambazi. Na ndio maana kuna utaratibu na maelekezo, kila mtu anajua wapi mahali ambapo anawajibika kiroho, anawajibishwa kiroho, hapo ndipo anapotolea zaka. Huwezi kusema wacha nikatoe zaka huko hivi, nimeona mhubiri amehubiri mpaka akaniombea, mpaka tatizo la jaribu likaisha. Hata kama jaribu lingekuwa limeisha, yule unaruhusiwa kumpa sadaka, lakini sio zaka.
Mbona hamsemi amina au mnapeleka huko nini? Aha, yawezekana watu wanapeleka huko. Maana kuna watu wana tabia ya kutunzana zaka. Anatunza zaka mpaka miezi mitatu. Unaitunza ya kwako. Mwisho utapata shida uitumie, uanze kujikopa, useme ngoja basi niitumie halafu nitalipa. Na sheria ya zaka, ukikopa, siku ukitoa lazima uongeze na 1 ya 5. Muulize mwenzako, una habari hiyo au unakopaka? Mtu anakopa mara ya kwanza, anakopa mara ya pili, mwisho anakuwa mkopaji sugu asiyelipa madeni, mwisho anashindwa hata kulipa. Sasa anataka nilikopaga zaka, Mungu utanisamehe. Akusamehe mwizi? Mwizi uliona anasamehewa wapi? Usikope zaka, toa zaka kamili. Unakopa unafanya, silikopa ilikuwa shilingi 2000, ngoja nikope tena. Unakopa mara ya pili, unakopa mara ya tatu, mwisho unazoea. Ai jamani, na zaka nayo sijatoa, Mungu anisamehe tu. Mwisho unakuja unapata sasa, ngoja leo nimepata 2000 hii, ngoja nipeleke zaka. Una deni la 10,000 nyuma, ulishasahau kama ulimkopaka Mungu. Na madeni wapendwa ni mabaya. Mimi nakuja kujifunza nikasema mpaka najuta. Nakumbuka kuna mtu mmoja akanipigia simu ana harusi zamani, miaka sasa imepita. Anasema, yani nikopeshe, nimeona wewe utajua baada tu ya harusi nitakupa, mpaka leo mpaka kesho. Mwisho nikamtolea uvivu mwaka huu nikampigia. Nikamwambia sasa bwana vipi? Yani akasema sijui nani nani yake alikuwa anaumwa. Ndani ya mwaka huu nitakupa. Sasa kuumwa kwa huyu wakati deni ni la miaka. Kwa hiyo watu wanakuwa wakopaji, wanakuwa wakopaji, wanakopa mpaka wanakuwa sugu. Usile zaka, usikope zaka. Yaani hapa nyuso hazina furaha. Kama Mungu anavyosema sina furaha. Yaani Mungu anakosa furaha kwa sababu anaona kwamba jamani, mambo hayaendi sawa. Hebu tuwe waaminifu, kwa kuwa sadaka yako ilipo ndipo na moyo wako utakuwa pale pale. Hazina yako utakapowekeza pale pale. Na usiwe na tabia ya kumpa mtu yeyote zaka, hapana. Hiyo sio Biblia. Au kasema sadaka yangu ya shukrani sasa kwa sababu nitendewa, ngoja nimpelekee mtu fulani. Tusiende kinyume na maandiko. Huwezi ukaelekezea sadaka ya shukrani kazi ya kufanya. Amen. Kuna kila mtu kumshukuru tu kawaida, Bwana Mungu akubariki, nimekubariki na hiki, ni tofauti. Sadaka ya shukrani kwamba nimeandaa sadaka ya shukrani, Mungu amenilinda mwaka mzima. Na kuna watu wana tabia ya kutokushukuru. Unamtendea kitu hashukuru. Mungu anakulinda mwaka mzima, hakuna shukurani. Hakuna cha kuandaa sipotangaziwa, jamani kuna sadaka ya shukurani, biashara hiyo haipo. Namshukuru Mungu amenilinda mwaka mzima, nasindikiza na pambio shukurani yangu. Unaisindikiza na pambio. Mungu anataka pambio. Anataka pambio. Anataka pambio Mungu? Hapana. Kwa kuwa hazina yako ilipo. Kwa tujifunze kutoa sadaka nzuri. Tujifunze kuisupport kazi ya Mungu. Tujifunze kuwekeza kwa Bwana. Tujifunze kutoa kila Isaka. Usio mtoa Maishmaeli. Kuna wengine nao wanajazana tu madhabahuni, ana Maishmaeli mengi. Yaani ana sadaka Ishmaeli, Ishmaeli. Akizunguka huku Nkengele, akizunguka huku Nkengele, akizunguka. Yaani yeye kwake kutoa noti ni muujiza wa kiwete kutembea. Yaani ni Maishmaeli tu amejaa. Mungu anataka Ishmaeli. Mungu alipoangalia, Mungu alijua Ibrahimu ana Ishmaeli, alijua ana Isaka. Akachagua kile kile cha ahadi ambacho Mungu amesema kupitia huyu nitakubariki. Ndio anasema kwamba mtoe huyu huyu ndiye anayemtaka. Huyu huyu. Kwa wapendwa, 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 tujifunze kutoa sadaka zinazompendeza Mungu. Sadaka zinazopata kibali kwa Mungu. Tujifunze kuisupport Injili. Nilikuwa nasema mkutano kama huu umeandaliwa, yani kila kitengo ni pesa, kila kitengo zinamwagika.
Kila kitengo. Nikashangaa. Nikasema hivi watu kumbe, nikakutana na mchungaji mmoja akasema kumbe mama sisi tunacheza, kumbe injili ni pesa. Ni kweli, injili bila pesa haiendi. Unanielewa? Sasa mtu kama huyu anamimina mapesa, unaweza kusema kwa sababu wazungu wanazo, kwani sisi wa Afrika hatuna hela? Muulize mwenzako, hatuna hela. Kinachosumbua? Amen. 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 Kinachosumbua? Muulize mwenzako, ni nini kinachotusumbua? Hebu muulize mwenzako. Muulize tu mwenzako kwa upendo tukiwa tunamalizia. Muulize, ni nini kinachotusumbua? Anakuambia nini? Ubahili, uchoyo. Ubahili. Jamani, tunataka tuipeleke injili. Toa ndugu, toa ulicho nacho wewe. Yaani hata ungeimba mpaka koo likakaribia kukwama. Jamani, sadaka ya upendo, naomba tusapoti mtumishi wa Mungu. Yaani jamani, jamani, jamani. Nenda kahesabu ile hela utakuta shilingi ngapi? Amen. 20,000. Yaani hapo tumeimba, halafu ukichukua mahesabu ya kisomi ukahesabu idadi ya hawa tulioko hapa, halafu ukachukua ile 20,000 ukaanza kuigawa, unakuta yaani Mungu atusaidie wa Afrika. Ukachukua ile 20,000 ukaanza kuigawa, na hapo unaweza kukuta inatolewa na watu wawili watatu, labda mmoja ametoa 5,000, labda mwingine amejikakamua akatoa 10,000. Haya, ile shilingi ngapi ile mwingine, ile shilingi 5,000 ndio tunaichangia wengine wote, mwingine 100, mwingine 200, mwingine sijui senti, mwingine utashangaa kanisani mpaka senti 50 zinapatikana. Wakati ukienda madukani hazipo. Hivi zinatoka wapi? Mnazitunzaga wapi? Tunaigawa sasa, tunasema jamani, utaimba wewe sadaka ya upendo. Ukija kuhesabu hata laki haifiki. Lakini naomba na sisi tupone kwa jina la Yesu. Kwa sababu Mungu huyo wa wazungu ndiye Mungu wa Afrika. Tena ukitaka kujua Waafrika tumebarikiwa. Tungejua kumtolea Mungu tuna baraka tele. Nchi kama nchi yetu hii ina madini ya ajabu. Ina madini mpaka ya kurusha ndege. Ina gesi za kutosha. Ina dhahabu za kutosha. Ina tanzanite. Hapo Arusha hapo. Madini ambayo huwezi ukayapata taifa lolote isipokuwa Tanzania peke yake. Hapo utasema sisi ni maskini. Na hao hao wanakuja wanachukua, wanachimba, wanapeleka. Wanakuja kuchukua kwetu, wanapeleka. Wanarudi, wanaanza kurusha msaada. Nani mwenye mali? Sisi ndio wenye mali. Ifikie hatua jamani, kanisa tupone. Tukipona sisi tutakuwa chachu ya kusababisha baraka katika maisha yetu, baraka katika taifa, baraka katika nchi, baraka kwetu. Tukifunguka, mwambie mwenzako funguka. Mwambie funguka. Acha makufuri ya uchoyo. Acha ubahili. Mwambie acha ubahili. Yaani tukifunguka, Mungu na yeye atafunguka. Amen. Na Mungu atafungua katika familia, atafungua katika maisha yetu, atafungua katika taifa letu, atafungua katika nchi yetu. Lakini tunaanza hivyo hivyo kidogo kidogo tulicho nacho. Ningeanza kusema kwamba nikiona mamilioni hakika nitatoa. Sasa wewe leo una 100,000 unashindwa kutoa fungu la 10. Mungu akikupa mamilioni utatoa? Leo una 10,000 unashindwa kutoa zaka shilingi 1,000. Mungu akikupa malaki utatoa? Biblia inasema atakayekuwa mwaminifu katika lililo dogo atakuwa mwaminifu na katika lililo kubwa. Tunaanza hivyo hivyo. Mwambie mwenzako anza. Mwambie anza. Yaani tunaanza hivyo hivyo. Tunakutana na miujiza humo humo barabarani tukiwa tunatembea. Tunakutana na baraka humo humo. Support kazi ya Mungu, support injili. Simama. Mimi najua hapo nitahubiri mpaka kesho, sema amina, amina hazitoki. Mtu akiangalia ubahili. Support huduma, support kazi ya Mungu. Tujitoe kwa Bwana. Amen. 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 Wangapi wako tayari kusupport?
Mpo? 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 Kabisa, kwa moyo wa hiari na wa kupenda. Haya, tajiandikisha jina lako kwa Baba Mike. Sawa eh? Sawa. Sawa. Tunataka kusapoti nini? Kazi ya Mungu wapendwa. Yaani mimi nilikuwa na mzigo wa kuhubiri mpaka kwenye redio. Nikawa naenda Mwanza na hubiri. Imefikia hatua hela zimeisha. Sina sasa. Nani asapoti? Twende tukahubiri hata redio Tarime. Wangapi wako tayari tuhubiri hata Kuria, eh? Ni Kuria ni Tarime. Sachita inachukua maeneo mangapi? Inachukua wilaya ya Tarime peke yake na Butiama. Si tuwahubiri hata hao, Mungu atakuhesabia haki. Amen. Twende. Hatuendi hivyo, tunaenda kwa njia ya mtandao. Bwana asifiwe. Hatuendi hivyo, tunaenda kwa njia ya nini? Kwa njia ya nini jamani? Kwa njia ya mtandao. Yaani sasa hivi tafuta namna yoyote Mungu anayokusaidia. Sio lazima kwamba tukianza kuhubiri kwenda, kuna wakati nilienda mpaka nikatafuta, sikufanikiwa kuwapata wale wahusika, lakini nikaenda mpaka nizungumze nao. Tuanze hapo hata kuhubiri redioni jamani. Yeah! Hamna eti? Kama hamna kaa mpaka tupate hela. Kama hamna kaa mpaka tupate nini? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Natafuta tayari kwa kila ulicho nacho. Huyu akiwa na 10,000, akiwa na elfu ngapi, akiwa na elfu ngapi. Kila wiki tunaungurumisha Injili. Sio kwamba lazima niende mimi, nitaenda nitahubiri, siku nyingine natuma mwingine anaenda. Si ndio jamani? Baba Mike, niandikie hayo majina tafadhali. Andikia hayo majina. Tunataka kupeleka kazi ya Mungu. Tunataka tuwekeze. Yesu anasema sadaka yako ilipo. Hao wenzetu nao wanajikusanya, Hebu naomba nione mikono yenu, baadaye nitataka majina yenu. Wale ambao tunasema kwamba sisi tuna support Injili, tunataka kupeleka Injili. Na mwingine anaweza kusema kwamba mimi bwana hela sina. Sio kwamba huna hela, hela zipo. Kwenye kibinda zipo. Sawa mpendwa? Amen. Sadaka yako ilipo ndipo. Hey, tujifunze kutoa kwa ajili ya wengine. Tuhubiri watu huko, tuombee watu huko, watu wakutane na miujiza, watu wapone. Tuhubiri ulimwengu, jamani, inawezekana. Mwingine akasema mbona mimi sina hela, tuweke chombo basi. Sawa? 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 Woo! Sawa? Woo! Sawa? Tutoe sadaka ya injili hapa, si ndio? Wangapi wako tayari? Naomba chombo hapa. Wanaojiandikisha wajiandikishe, tutaonana. Jacob, naomba usaidie kuandika, muandike chapuchapu. Alafu tutakaa tupange utaratibu kwamba tunafanyaje. Na neno lake anaangalia moyo ulio tayari kwa ajili ya kuwekeza kwake. Anaangalia moyo ulio tayari kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Anaangalia moyo ambao uko tayari kujiachilia, kujidhabihu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu alitoa, ndio maana tukaokoka. Mungu aliachilia, ndio maana tumesamehewa. Mungu akatoa kumoja, ndio maana amevuna mabilioni ya roho za wanadamu. Lakini nafikia wakati sisi wanadamu kujiachilia kwa ajili ya Bwana inakuwa ni kazi. Hebu kubali kujiachilia kwa ajili ya Bwana. Ukubali kunyosha mkono wako kwa ajili ya utukufu wa Bwana na kwa ajili ya kazi yake Kristo. Baba Mungu, katika jina la Yesu, hebu jiombee, Mungu akusaidie. Mungu ametubariki mangapi na sisi tunampa nini Bwana? Mungu ametubariki vitu vingapi na leo tunampa kitu gani Bwana? Unampa nini Yesu? Moyo wako unajitoaje kwa ajili ya Bwana? Mwenye nguvu na uweza wote, Baba yetu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu ambaye ulitoa Na kutoka kwako leo sisi tumekombolewa. Hebu na sisi utuponye mioyo yetu, maana Yesu ulisema hazina zetu zilipo ndipo na mioyo yetu itakapokuwepo. Hakuna mtu anayekubali kukaa mahali pabaya. Bwana, tunapenda kukaa mahali pazuri. Hebu tusaidie, hebu Bwana utusaidie, Kristo tusaidie, Kristo tusaidie Mwokozi. Kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru mwenye nguvu na uweza Yesu. Ubarikiwe mwaminifu Mfalme, ubarikiwe Mungu mkuu, ubarikiwe Jehova Shalom, ubarikiwe Baba wa uweza na mamlaka. Sifa na utukufu ni kwako Yesu. Nakushukuru mwenye nguvu, nakushukuru kwa maneno yako ya uzima.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo kuwa pamoja nasi. Tunalibariki Mungu jina lako la milele, mfalme wa pekee. Karibu Bwana uwe pamoja nasi kwa ajili ya muda huu. Ee Mungu, tuyakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Tuomba neema yako, baraka zako, ulinzi wako uwe pamoja nasi. Bariki Bwana kanisa lako Mungu. Naomba rehema zako Bwana wa majeshi, likumbuke kanisa lako, litetee. Kumbuka wanao, kumbuka kuwapigania, kumbuka kuwatia nguvu. Mungu, nimekushukuru, nimekubariki kwa yote. Jina lako nalibariki na kulitukuza mno. Sasa ninakusihi, endelea kuwa pamoja na kila mmoja. Bwana, ninakushukuru kwa kuwa utaendelea kutenda maajabu na miujiza. Tazama na mkutano ulioko mbele yetu, naomba Mungu tawale, uonekane, ujitukuze, ujidhihirishe Bwana. Nimekushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uweza, Baba wa milele, Mfalme wa ajabu. Litukuzwe jina lako Mungu. Bwana, utawale na utuongoze, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Ni maandiko